Sitambui.
Ndiema, were you praying at the time they were beating you? Were you praying? Did you find the strength to pray ama
Kuna nilipoona taya nilipata, I think nakumbuka in my heart nikisema, "Mungu nisaidie nisikufe." That I remember.
You didn't give up kwamba bwana ni aje na iwe ilivyo tu?
Ah, ah. Mm-mm. Kuna mbele mahali ambapo karibu ni give up, lakini hapa nakumbuka nikisema tu, "Mungu nisaidie nisife na wasinichome."
Naam.
Kwa sababu nilikuwa naomba isije, sasa ikaja.
Na ikaisha kuja.
Nikaomba tu wasinichome isije, mi ni innocent, hakuna pesa za mtu nimeiba, sijaiba chochote bana, mbona nife hivi?
Naam.
So hiyo prayer nilimake kwa heart yangu. Then wakatawanyika. Walipotawanyika, kitu nakumbuka ni kwamba nilikuwa nahisi kibaridi, lakini sijui ni baridi ya nini
Kwenye mwili wako.
kwenye mwili.
Naam.
Lakini wakawacha wallet hapa hapa kwenye kifua.
Ilikuwa ina hizo hela ama hela zilienda?
Hela zikuwa,
Wamechukua pesa kwa kuregeshea wallet.
walichukua pesa na wakachukua simu, kwa hivyo wallet ikabaki hapa hapa kwenye kifua.
Naam.
So mimi nikabaki naomba msaada, maanake nilikuwa sasa bado hata sisikii uchungu, na nafikiri sasa ndio nimekuwa numb kabisa, sisikii uchungu wa aina yote.
Naam, naam. Na unavuja damu kote yani mwili mzima.
Sasa kumbe baridi hiyo ilikuwa ni damu.
Na damu inafaa iwe moto.
Damu inafaa kuwa moto, lakini sasa mimi nilikuwa nasikia baridi, na nafikiri pia kwa sababu giza imeingia sasa na uchungu nafikiri umeanza kwa mbali.
Naam. Naam.
So nakumbuka tu nikisema, "Nisaidieni nakufa, nisaidieni nakufa," na sauti inatoka.
Sauti ilikuwa inatoka lakini. Naam.
I didn't pass out. "Nisaidieni nakufa," lakini siwezi kujiinua, nasikia nimekwama kabisa.
Naam.
Then at that point watu wawili wakaja almost immediately. Huyu binti namuita Angel kabisa, manake ni kutoka Uganda na bwana fulani kutoka Sudan.
Naam.
So wakaja na kitu ya kwanza ali point torch kwenye T-shirt na alipoint kwenye logo ya ile radio station na akaniuliza the first thing, "Ni wa Hope FM?" Nikamwambia mimi ni wa Hope FM, nisaidie nakufa.
Naam. Wow.
So akaniambia nisimame. Sasa hakuna watu wengine, sisi watatu tu, hata sijui nini inaendelea kule kwingine.
Ni hao wawili tu. Naam.
So aliponiambia nisimame, nikijaribu kusimama siwezi, siwezi kabisa, sijifeel.
Haujifeel mguu wako kabisa.
Sasa hapo ndo baadaye nikagundua nilidungwa visu mara tatu.
Wapi wapi na wapi?
Mbili ilikuwa on my right side, hapa karibu na mapafu tu, alafu moja ilikuwa kwa back.
Naam.
Sasa ile ya back ilikuwa imeenda straight mpaka kwa spine, spinal cord.
Spinal cord. Naam.
Sasa nikawa kaput kabisa, kuanzia nusu kiunoni kwenda chini, haifunction, siwezi songa kabisa yani.
Kiunoni kwenda chini haifunction.
So yule bwana Msudaniza akaniinua, nilikuwa sasa natokwa na damu kabisa, akaniinua akanibeba kwa mgongo bana, akanikimbiza.
Wow. Naam.
Kuna clinic pale inaitwa Gatanga, hata nimeiona juzi tu nikipita pale, iko pale Gatanga Medical something clinic ama center.
Iko pale pale yani. Naam.
Wakanipeleka pale, nikafika pale wakanidunga sindano ya tetanus. Thank God nilikuwa bado na consciousness, lakini damu inaenda kuenda, eh?
Naam.
Wananiuliza, "Unajua mtu yote?" Sikumbuki namba yote, lakini kwenye wallet nikamwambia angalieni tu, kulikuwa na kadi ya yellow ya VCT.
Naam.
Hiyo kadi ilikuwa na numbers.
Naam.
Sasa nikiangalia hizo numbers nikaona namba ya ule jamaa naishi na yeye, nikamwambia pigieni huyu jamaa, na nikatoa zile 7,000 zilikuwa kwa mfuko wa ndani kwa jeans.
Naam. Wapatie ama ulikuwa umetoa kwa madhumuni gani?
Sasa nikatoa nikampatia yule binti, nikamwambia acha iwasaidie, mpigieni, mleteni taxi nini, tukimbie hospitali.
Aha. Aha. Naam.
So nikiwa bado pale wakampigia jamaa, si hakuwa anakaa mbali, akaja wakachukua taxi, tukaanza kwenda hospitali.
Ulifikishwa hospitali gani?
Sasa tulipelekwa Mbagathi Hospital, lakini Billy, hapa ndo nimesikia watu wakisema kitu kinaitwa near death experience.
Naam. Naam.
So tukiwa tunaenda hospitali, nikafika mahali nikasikia nimechoka, kwa sababu nilikuwa natoa damu sana, na niliposikia tu nimechoka hivi tu, nikiwa katika hiyo hali, my friend anaitwa Changole akanishika mguu akaniambia, "Usichoke bwana, jikaze."
Naam.
Sikuwa nimemwambia chochote.
Don't give up.
"Don't give up," akaniambia, "Don't give up, jikaze Anto, don't, tutafika bana, twende."
Don't close your eyes. Naam.
So nikasikia tena nimepata energy tena.
Ukapata energy kiasi. Naam.
So tukakimbizwa nikapelekwa pale Mbagathi. All the time wakati huu yeye sasa anaongea na watu wa kule kazini wa station, anaambia huyu jamaa amepatikana na shida, alikuwa na namba ya kule, so wakakuja tukakutana Mbagathi. Kufika Mbagathi, nakumbuka nikiwekwa kwenye bench.
Daktari akakuja almost immediately akasema hatuwezi handle, hatujui hizi visu zimeenda labda zimeingia zime rupture the lungs. Kwa hivyo hatuwezi deal, mkimbizeni Kenyatta.
Kenyatta.
At that time watu wa kazi walikuwa washafika. Nikapelekwa Nairobi Hospital. Sasa nilipofika Nairobi Hospital, mkubwa wangu alikuja, Monica, anaitwa Monica.
Naam.
Tulipofika Nairobi Hospital, nakumbuka nikikimbizwa emergency room. Sijawahi sikia pain kama hiyo. Niliwekwa kwenye meza. Then in like 30 seconds there was a pain nilisikia, yani kwa mwili tu mzima huku.
Naam. Mwili mzima.
Nikapiga nduru. Nilipopiga nduru, my boss akajua huyu bwana anaenda, akatoka naye akipiga nduru.
Kwisha.
Lakini nilikuwa tu nafikiri ni pain tu iliyokuja mara moja. But hivyo hivyo nikakuwa stabilized.
Naam.
Hivyo hivyo baadaye nikapelekwa kwenye ward. Lakini sasa story yangu iko hapa ndugu yangu.
Naam.
Nikafanyiwa all zote tu, CT scan, nini, MRI.
Vipimo vyote hivyo, naam.
The following day, yule neurosurgeon professor akaja kuzungumza na mimi. Nilikuwa sasa niko sawa, tunaweza zungumza.
Damu imesimama kutoka nini?
Damu ya washatuliza, nimeshonwa. Akaja na ile MRI akaweka mbele ya light.
Mhm.
Akaniambia, Ndiema, Anthony, kuna vitu viwili vinatendeka nerves zikiumia.
Naam.
Nerves ni kama waya nyingi lakini zimezungushwa, zimefungwa na waya moja.
Mhm.
So hiyo nerve ikikatika haiwezi kupona.
Haiwezi rudi.
Haiwezi rudi, ikikatika imekatika, lakini ikikuwa bruised inaweza pata nafasi ya ku grow tena.
Naam. Mhm.
Akaniambia, unaona nini? Akanionyesha kabisa na nikaona ile nerve
Imekatika, imeachana.
imeachana, iko pande mbili.
Iko pande mbili sasa.
Nikamwambia hizi nerves zimewachana. Akaniambia it's true.
Naam.
Akaniambia, Anthony, chances zako kutembea ni almost zero.
Hautaweza tembea maishani mwako.
Hautaweza. Ai, ndugu yangu.
Alipokuambia hivyo Ndiema, ulifikiria nini kwenye akili yako?
Nafikiri the first thing very funny ambayo ilikuja ni sijaoa bana. Hiyo ndio ilikuwa the first thing, sijui mbona ilikuja ya kwanza. Ah, nitapata bibi kweli?
Ai.
Lakini nilikuwa naishi a very active lifestyle. Nilikuwa nacheza ball, nilikuwa mtu very active, nafanya vitu vingi sana.
Naam. Naam.
In my past life nikiwa hata high school nilikuwa nakimbia.
Mhm.
Nilikuwa nakimbia kabisa.
Yaani mtu wa riadha huyu.
Wa riadha. Kwa hivyo nilikuwa naishi a very active life, nafanya vitu, nakimbia, naenda missions nini.
Naam. Naam.
Nikasema sasa itakuwaje nikiwa kwenye wheelchair miaka yangu yote? How will that be? Na nimezoea kuwa very active. Hiyo ndio iliniumiza. Na usiku huo, kwa mtu ambaye anaamini, na naomba uamini na mimi, maana yake ni ukweli, nilichukua long time ku pray for like 4-5 hours, na nikaomba, nikaambia Mungu.
Naam.
Mimi huwa naambia watu kwenye redio wapi kwamba wewe ni Mungu unayeponya, mbona usiniponye?
Naam. Mhm.
Na verse ikawa inakuja tu, whose report will you believe? Utaamini report ya professor neurosurgeon ama utaamini report yangu inayosema kwamba kwa mapigo yangu msalabani nishapata uponyaji?
Naam.
Na nikawa naomba tu, naomba, nalia, naomba, naomba for many hours kwenye kitanda usiku sasa.
Hapo uko kwenye kitanda. Ndiema, kuanzia hii time ambayo umepigwa, umedungwa visu, fika hospitali, unafanyia mambo yote, profesa anakuja, anakwambia hutawahi tembea tena.
Right.
You didn't give up on God.
I did not give up. I did not give up.
Ukasema mbona umeniacha Mungu nikapitia mateso haya?
Unajua kwa nini siku give up? Nilikuwa nashangaa mbona siku zote mimi ninazungumza mambo haya.
Mhm.
Imenitokea siku zote natia watu moyo, imenitokea.
Naam.
Basi zile deposits ambazo nimekuwa nasema mambo nasema, basi mbona isitendeke kwangu?
Ni wakati wako sasa huu.
Ni wakati wangu. Mbona watu basi watakuamini vipi kama kwangu itakwama?
Ulikuwa unaomba maombi fupi fupi ukiisha ama ni express 4 hours ukiomba?
Ilikuwa express. Ilikuwa express kabisa. And I just kept, wakati ambapo hausemi lolote unalia tu, yani ilikuwa uchungu nikikumbuka sasa maisha yangu itakuwaje kuanzia pale.
Naam. Naam.
So after the 4 hours nilikuwa na a lot of peace. Nilipata peace na nikasikia a lot of peace na assurance kwamba it is well, I'm giving you another chance.
Naam.
Na nikalala. Asubuhi nikiamka nilikuwa fiti, nasikia poa sana, nasikia mwili ulikuwa kawaida tu, kikawaida tu uchungu.
Hauna uchungu mwilini, una uchungu. Lakini roho unaona imepona.
Roho imetulia sana. Halafu hiyo siku nakumbuka wakati huo nilikuwa siwezi kufanya chochote.
Naam.
Mamangu alikuwa amekuja ananisaidia kunipeleka kwenye washroom, So nimekuwa very helpless, nothing.
Yaani umekuwa umegeuka kama mtoto mdogo, unafutwa vile vile kama kitambo na mamako mzazi.
Mtoto mdogo kabisa, hakuna. But ndugu yangu, kwanza kuna siku nilipelekwa pale kwenye bafu kuoga, sijiwezi kabisa.
How was that making you feel?
Nakumbuka mama yangu akijaribu kunisaidia.
Naam.
I think that was my lowest point, kusaidiwa na mama mzazi.
Na ushakuwa barobaro.
Ushakuwa barubaru, hata wajua kwenda msalani zote hauwezi, hauwezi, kwa sababu siwezi kusonga, yani siwezi kusonga kabisa.
Haja kubwa na ndogo zote, yani lazima mama aje ndo. Wow.
Na nakumbuka hiyo siku kama saa 5 the following day nikasikia tena nikasikia kitu inaniambia, namuita yule Roho Mtakatifu, hebu fanya hivi vidole vyako vya mguu, maanake na alikuwa ameniambia haviwezi kusonga tena, na havikuwa vinasonga.
Vitingishe tingishe hivi.
Nikajaribu, nikasikia moja ina twitch kidogo ta, nikajaribu tena inakwenda, inakwenda. Sasa mimi nikashtuka, nika ring emergency bell.
Kwenye kitanda pale.
Nurse akakuja akasema nini bana, nikamwambia ona profesa yuko. Shukrani profesa alikuwa yuko, akakuja bana, akaniambia what?
Yaani ulikuwa excited kama mtoto mdogo akijifundisha kitu kipya.
Nilikuwa very excited. Kitu maana imesonga, vidole vimesonga, kuna kitu inatendeka.
Naam.
Immediately professor alipokuja akaniambia what's happening, nikamwambia ona.
Katingisha vidole tena kwa mguu.
Nikatingiza kwa Mungu, akaniambia okay, this is very interesting.
Naam.
Na kuna swali aliniuliza professor, aliniuliza are you a believer? Nikamwambia yes, kwa sababu mmoja wao pia. Kama unajua kuna vitu sayansi itasema, lakini pia Mungu ana mambo yake ya kufanya mambo.
Naam.
Na hapo hapo akaniandikia physiotherapy note, nikaanza physiotherapy the same afternoon.
Wow.
Na ikawa sasa ndo safari inaanza mdogo mdogo tu. Ninaenda physiotherapy siku ya kwanza, nakutana na watu hawajiwezi. Nakumbuka kaka moja kutoka Somalia, yani alikuwa hawezi, mpaka nilimuona nikaona ni kana kwamba nimepona.
Naam. Wewe una afadhali yani.
But hivyo hivyo tu mdogo mdogo tu kujaribu kuendesha baiskeli nini nini nini, na hivyo ndivyo safari imekuwa. Kuna wakati mmoja lakini baada ya mambo haya yote,
Naam.
nimegraduate taratibu, nimetoka kwenye wheelchair, nimeenda kwenye zile walker, crutches.
Naam.
Sasa watu wa ile station walinisaidia sana, walikuwa wananidrop, wananichukua kokote nataka kwenda, wananisaidia.
Naam. Wanakupeleka.
Nilichukua muda kabla nirudi hewani, maanake sikuwa na sauti. Unajua sauti ya radio ni tofauti, haikuweza kutoka.
Naam.
But after some time ikaanza tu pole pole, mdogo mdogo tu sauti kutoka. Lakini kuna siku ambayo nilisema leo nataka nijaribu kwenda peke yangu mjini. Kwa hivyo naweza kutembea, sina nimewacha sasa.
Uko na vile vigongo. Eh.
Baada ya muda tu
Lakini unachechemea.
nachechemea.
Naam.
So nakumbuka nikimwambia yule bwana same place Kenya pale, Kenyatta Avenue tu ICA.
Naam.
Nikamwambia ndugu, niweke pole pole manake mguu wangu si mzuri. Niliweka mguu mmoja chini, akainua basi bana.
Ai, ai, ai. Yeah.
Nikaanguka street bana tena. Sasa aibu kuanza kujiokota.
Na kuamka vizuri huwezi kwa sababu unatembea kama kiguru vile.
Kuamka uwezi, bado hauna nguvu.
Naam.
So watu wakaja wakanisaidia. Nakumbuka hiyo siku nikasema, kwani watu wako na magari wako vipi? Hata mimi nitanunua gari
Naam.
nijisaidie mwenyewe.
Naam.
Kwa hivyo safari imekuwa hivyo tu Billy, mdogo mdogo.
Wow. Nikuulize Ndiema, have you forgiven those guys? Na ukimuona ushai kuona naye tena labda?
Sasa ndo hadithi ndio hii.
Naam.
Kuna wakati ambapo sasa huyu mwenzangu akawa rafiki yangu wa karibu sana. Akaniambia kwamba ni watu wa familia moja, maanake ni watu wanajulikana.
Waliofanya hivyo. Aha.
Lakini akaniambia baadhi ya, kwa huo muda tu tulikuwa tunazungumza, kuna mmoja aliuawa mjini, kuna mmoja aliuawa kule kule, alikuwa anajaribu kumuibia askari.
Naam.
Kuna mwingine alienda kuiba mjini, akashikwa, akapigwa, akapelekwa Kenyatta. Akiwa Kenyatta, baada ya siku chache akatoroka, akaenda nyumbani. Sasa yuko nyumbani lakini hali mbaya. Akaniambia tunaweza kwenda umzungumzie.
Naam.
Nikasema siwezi mind.
Hukuogopa na hukuwa na hasira kwamba nikifika huyu nitaweza kumnyonga?
Si, yani imagine, yani hasira haijawahi kuwa. Kuna wakati ambapo hasira ikija ukijaribu kufikiri yani nilikuwa innocent.
Naam.
Hapo ndo nakumbuka hiyo bitterness itanifanya nisisonge mbele, itanifanya nikwame.
Naam.
So nakumbuka tukienda all the way mpaka pale na nikampata huyu bwana. Huyu bwana akumbuki hata amefanyia nani nini.
Na ukamuona ndiye huyu.
Nikamwona sasa, sijui maanake siwajui bana.
Naam. Naam.
Lakini nikamuona, tukazungumza, yule binti akamwambia, huu bwana unaona anatembea hivi, ulimuumiza. Tukamzungumzia tu, yani pia nilimwambia bro, yani hizi vitu zote umekuwa unafanya, unajua pia umehepa hospitali, huko hali mbaya, huko there's an opportunity.
Ulimwambia nini?
Haja yangu ilikuwa yeye abadilike, yani hiyo ikuwe moment yeye kubadilika ili aanze kuishi maisha tofauti kidogo.
Aha.
So nikataka kumuombea, akakataa, akasema mimi niko sawa, mimi nitapona tu, niko sawa, lakini hiyo crime mimi sitarudi. Akasema sema hivyo, lakini akaaga baada ya siku 2.
Wow.
And very unfortunately, maanake alikuwa katika hali mbaya. Kwa hivyo nilikutana na mmoja wao.
Mhm.
Nilikutana na mmoja wao.
Lakini uliwasamehe katika moyo wako
Moyoni mwangu niliwasamehe kabisa. Kuna siku Billy nina maumivu sana. Wakati mwingine wajua pia una shetani ana.
mpaka wa leo hivi?
Kuna siku lower back unasikia maumivu, unasikia labda hujafanya mazoezi sana.
Naam. Mhm.
Unataka kukumbuka, yani mimi nilikuwa tu sawa, nilikuwa nafanya vitu fulani vizuri, lakini sasa siwezi. Lakini unakumbuka, narudi nyuma, mbona nataka kurudi nyuma bana?
Naam. Maana uki dwell in the past basi hautasonga mbele.
Yes, hauwezi kusonga mbele.
Ni story ya